Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu sehemu ya pili ya ubora wa tabia njema kwa Muislamu. Na dada zangu katika iman, tazungumzia katika sehemu ya pili tabia njema na fadhila yake kwa Muislamu. Dada zangu katika iman, tabia njema ina fadhila nyingi sana na bishara njema kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha nayo. Miongoni mwa fadhila hizi, yani kwa aliyeneemeshwa na tabia njema, dada zangu katika imani, kwanza kabisa ni kuwa mtu mwenye tabia njema anajulikana kwa wema wake, anajulikana kwa wema wake. Imekuja dada zangu katika iman katika sahihi mbili kutoka kwa Abdullah bin Amr radhiallahu anhuma amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa yani mchafu katika usemi na tabia, na alikuwa akisema inna min khiyarukum ahsanukum akhlaqan, yani mbora wenyu ni wale wenye tabia njema. Dada zangu katika iman, Al-Fudail bin Iyad rahimahullah amesema kuwa mtu mwovu mwenye tabia njema kuwa ya mwenzangu ni kipenzi zaidi kwangu kuliko mwenye kuabudu mwenye tabia mbaya kuwa mwenzangu. Dada zangu katika imani, fadhila ya pili kwa aliyeneemeshwa na tabia njema ni kuwa mtu mwenye tabia njema anajulikana kwa imani yake kamilifu. Haya yanadhihirika kutoka kwa hadith au kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, rawahu at-Tirmidhi. Kuwa yani Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa waumini wakamilifu zaidi katika iman ni wale wenye tabia njema, na walio bora miongoni mwenyu ni wale walio bora kwa wake zao. Haya ya hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi na imethibitishwa na Al-Albani. Dada zangu katika iman. Kwa hiyo katika hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam anahusisha maadili mema, yani tabia njema na iman, kama vile haya, kuwa na haya, kuwa na uaminifu, kuwa na ukarimu, kuwa na wema kwa jirani na kuzungumza kwa wema na kadhalika. Dada zangu katika imani, fadhila ya tatu kwa aliyeneemeshwa na tabia njema, yani miongoni mwetu, ni kuwa mtu mwenye tabia njema anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika hadith iliyopokewa na Ahmad, Imam Ahmad na Ibn Majah na ikathibitishwa na Al-Albani ndani ya Sahih At-Targhib, ahabbu ibadallahi ila Allah ahsanuhum khuluqan, yani waja wanaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu ni wale wenye tabia njema zaidi. Na kwa hiyo katika aya nyingi, dada zangu katika iman, tunasoma maneno ya Mwenyezi Mungu, yani katika aya nyingi sana, yani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu huwapenda wanaosubiri. Wallahu yuhibbu sabirin, na yani katika Suratul Maida aya ya 42, yani wallahu yuhibbu sabirin, na Mwenyezi Mungu huwapenda wenye kusubiri. Na kadhalika katika Suratul Maida aya ya 42, inna Allaha yuhibbul muqsitin, yani hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao uadilifu. Yani imekuja katika aya nyingi sana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala kuhusu tabia njema, kama ilivyokuja katika Surat Al-Imran aya ya 146, wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu huwapenda yani muhsinin, yani wanao subir. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, yani hakika Mwenyezi Mungu wapenda wafanyao uadilifu. Dada zangu katika iman, fadhila ya nne kwa aliyeneemeshwa na tabia njema miongoni mwetu ni kuwa mwenye tabia njema atapata kilicho bora zaidi ambacho Muislamu anaweza kupewa.
Haya yamethibitishwa kutoka kwa Abdullah bin Amr radhiallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, arba'u idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya hifdhun amana wa sidqu hadith wa husnu khaliqatu wa ifatu fi tu'matin, rawahu Ahmad. Yani mambo manne ikiwa yamo ndani yenu, basi msiwe na wasiwasi juu ya mlioyakosa katika dunia hii: kuweka amana, kusema kweli, kuwa na tabia njema na kuwa na usafi wa vyakula. Haya hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad na imethibitishwa na Al-Albani ndani ya Sahiha at-Targhib. Dada zangu katika imani, fadhila ya tano kwa aliyeneemeshwa na tabia njema miongoni mwetu ni kuwa mwenye tabia njema atabarikiwa katika jumba yake au katika nyumba yake na maisha yake. Aisha radhiallahu anha amesema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, innahu man u'tiya hadhuhu min ar-rifq faqad u'tiya hadhuhu min khairi dunya wal akhirah wa silatu rahim wa husnul khulq wa husnul jiwar ya'marani ad-diyar wa yazidani fil a'mar, rawahu Ahmad wal Baihaqi wa sahahahu al-Albani. Yani anasema Aisha radhiallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, yeyote anayepewa sehemu yake ya wema amepewa sehemu yake ya kheri ya dunia na akhera. Na, nani kudumisha uhusiano wa kindugu, tabia njema na kuwa jirani mwema kunafanikisha nyumba na kuongeza muda wa kuishi. Haya yamepokewa na Imam Ahmad na Al-Baihaqi na imethibitishwa na Al-Albani. Dada zangu katika iman, kadhalika fadhila ya sita kwa aliyeneemeshwa na tabia njema miongoni mwetu ni kuwa mwenye tabia njema atapata thawabu kubwa na vyeo kwa kazi yake ndogo. Kutoka kwa Aisha radhiallahu anha amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, innal mu'min la yadrika bihusni khulqihi darajata as-saim alqaim, rawahu Abu Daud. Yani mu'min hupata kwa tabia yake njema hadhi au cheo ya mwenye kufunga na kuswali. Haya imepokewa na Abu Daud na imethibitishwa na Al-Albani ndani ya silsilatu as-sahiha. Dada zangu katika imani, kwa hivyo ni pongezi sana na hongera kwa yule mwenye tabia njema miongoni mwetu kwa malipo hayo makubwa. Dada zangu katika imani, ama kwa mtu mwenye tabia mbaya miongoni mwetu hanufaiki na matendo yake hata yawe mengi kiasi gani, kwani huyu ni mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama akiwa amefilisika, hana chochote katika mali yani atakuja akiwa amefilisika na hana chochote katika khair au ibada alizozifanya, ibada njema alizozifanya duniani, ijapokuwa alikuwa akiswali, akifunga, akitoa sadaka na kufanya vitendo vingi tu vya utiifu. Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe kwa hayo sote Waislamu. Imepokewa, imekuja katika hadithi, imepokewa katika Sahih Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atadruna mal muflis? Qalu almuflis fina man la dirham lahu wala mata'in. Faqala inna almuflis min ummati ya'ti yawma alqiyamati bis-salat was-siyam waz-zakat wa ya'ti waqad shatama hadha wa daraba hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dami hadha fayu'ti hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatihi qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum thumma turiha fi nnar. Kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, je, mnamjua ni nani aliyefilisika? Wakasema, aliyefilisika miongoni mwetu ni yule ambaye hana dirham wala mali. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba wake kuwa aliyefilisika katika umma wangu ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama, yani akiwa na mali na amali zake na ibada zake alizozifanya duniani, amali ya saum au ibada ya saum, ibada ya zaka, ibada ya swala, akiwa Na atakuja akiwa amekula mali ya huyu, amemwaga damu ya huyu, amempiga huyu, amemsingizia huyu na amemdhulumu huyu. Basi watapewa wale wote aliowadhulumu baadhi ya mema yake kabla ya kulipwa deni lake. Kisha itachukuliwa madhambi ya wale wote aliowadhulumu kwa njia moja au nyingine, atapewa yeye na kisha atatupwa motoni. Dada zangu katika imani, Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo sote Waislamu. Fadhila ya saba kwa aliyeneemeshwa na tabia njema miongoni mwetu ni kuwa mizani yake siku ya Kiyama itakuwa nzito. Haya yanathibitishwa kwa hadith kutoka kwa Abu Darda radhiallahu anhu kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min shay'in atqal fi mizan almu'min yawm alqiyamati min khuluqi hasanin, min khuluqin hasanin. Yani amesema huyu Abu Darda radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna kitu kitakachokuwa kizito katika mizani ya mu'min siku ya Kiyama kuliko tabia njema. Haya yamepokewa na Imam Abu Daud na Tirmidhi na imethibitishwa na Al-Albani. Dada zangu katika iman, fadhila ya nane ya aliyeneemeshwa na tabia njema miongoni mwetu ni kuwa amehakikishiwa pepo kwa kitendo hiki. Haya yanathibitisha na hadith kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema ya kuwa aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini yani kitakachowaingiza watu wengi pepo, yani kitakachoingiza watu peponi kwa wingi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, attaqwa Allah azza wa jalla wa husnul khuluq, yani ni kumcha Allah mtukufu na tabia njema. Haya imepokewa na At-Tirmidhi na imethibitishwa na Al-Hakim. Amesema pia Ibn al-Qayyim rahimahullah kuwa kitakachowaingiza watu peponi kwa wingi ni uchamungu na tabia njema, kwa sababu uchamungu huleta uhusiano kati ya mja na Mola wake, na tabia njema huleta uhusiano kati ya Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake. Dada zangu katika iman, fadhila ya tisa kwa aliyeneemeshwa na tabia njema miongoni mwetu ni kuwa atapata cheo kikubwa peponi, na haya yamethibitishwa kutoka kwa hadith kutoka kwa Abu Umama al-Bahili radhiallahu anhu ambaye amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ana zaim bibaitin fi wasat aljanna liman taraka almiraa wa in kana muhiqqan wa bibaitin fi wasat aljanna liman taraka alkadhib wa in kana mazihan wa bibaitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluquhu, rawahu Abu Daud. Yani amesema kuwa huyo Abu Umama al-Bahili radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, namdhaminia nyumba katikati ya pepo mwenye kuacha mabishano hata akiwa katika haki, na namdhaminia pia nyumba katikati ya pepo, yani kwa mwenye kuacha kusema uongo na kadhalika, namdhaminia pepo ya juu kabisa kwa mwenye tabia njema. Imepokewa na Abu Daud. Dada zangu katika iman, fadhila ya 10 kwa aliyeneemeshwa na tabia njema ni kuwa yani Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au atakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Haya yamethibitishwa kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna man ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqan wa inna abghadukum ilayya wa ab'adukum minni yawm alqiyama atadharuna walmutashaddiquna walmutafayyihiquna fama almutafayyihiquna qalu ya Rasulallah qad alimna atadharuna walmutashaddiquna fama almutafayyihiquna qala almutakabbirun, rawahu at-Tirmidhi. Yani imekuja katika hadithi imethibitishwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kipenzi changu zaidi katika nyinyi na walio karibu nami siku ya Kiyama, au watakaokuwa karibu nami siku ya Kiyama ni wale wenye tabia njema miongoni mwenyu, na watakaokuwa mbali nami siku ya Kiyama ni wenye kujifakhirisha na wenye kusema sana.
Ewe Mtume wa Allah, wakauliza, sisi tunawajua wasemaji sana na wanaojifakhirisha, lakini hatuwajui watakao, yani wanaotakabari. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaotakabari ni wale wenye kiburi. Haya yani imepokewa na Imam Tirmidhi. Tutakomea hapo kwa leo dada zangu katika iman, na tutaendelea na mada hii ya ubora wa tabia njema kwa Muislamu sehemu ya tatu. Shukran jazila wa barakallahu fikum.